Patanisho ya kwanza imegonga mwamba, kwa hivyo halo, wacha tujaribu hii nyingine. Hello.
Hello.
Bwana Calvin, habari gani?
Naam. Niko salama Ghost.
Ala, umejua ni mimi.
Mimi ni wewe, mimi ni shabiki ya Radio Jambo kabisa, alafu sauti yako pia natambua sasa hivi.
Oh. Haya, ongea kwa sauti tukusikie.
Nakupata.
Sasa umetuma ujumbe ukisema kwamba ungependa kuokolewa ndoa yako.
Ndio.
Nini imefanyika bwana Calvin?
Bwana Ghost, nitafupisha kwa sababu ilikuwa niko na ndoa na bibi yangu 2 years. Hapo awali tulikuwa na uhusiano, ndio nikakuja nikamuoa. Sasa alikuwa na mtoto mmoja, kisha baadaye mwanzo wa this month nikapata mtoto mwingine na yeye.
Na yeye. Okay, kwa hivyo mna watoto wawili.
Sasa tuna watoto wawili. Shida ilitokea wakati ambapo nilikuwa nafanyia kazi, niliajiriwa, nikapoteza kazi yangu.
Ukapoteza kazi.
Nilipoteza kazi December last year. Wakati huo alikuwa mjamzito.
Okay.
Sasa hapo ndio alikuwa mjamzito wakati huo. Sasa shida ilitokea, shida yake ikue naona ni kwamba simshughulikii, na kwa ukweli hapo mbeleni nilikuwa namshughulikia, lakini hali ya kazi nimetafuta, hata sasa hivi niko njiani naelekea mahali sijafaulu dadi.
Sasa hujafaulu, na kama shida ilikuwa pesa, unataka mrudiane kivipi?
Uhusiano enyewe haijasambaratika vile, kwa sababu kuongea naye tunaongea, saa anielewi, naona tu ni kama anielewi, na pengine anaona tu ile uzito ya familia yenye ako nayo mbali, mi pia niko mbali kiadi kidogo.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Kericho
Na wewe uko wapi?
na mimi niko nyumbani Kisumu.
Okay. Una miaka mingapi Calvin?
Niko na 30 years,
Na yeye?
yeye ako 28 years.
Sasa ana survive hivyo Kericho?
Kuna shughuli anafanya yeye, anasonga nywele, lakini mara kwa mara nikipata kitu namtumianga, lakini kama namtumia tumia kitu.
Oh, unamtumia tumia kitu. Mara ya mwisho umeongea ni lini?
Mara ya mwisho tulipoongea ilikuwa Saturday, last Saturday.
Okay, sawa.
Yeah.
Haya, subiri hapo tujaribu kumpata.
Asante.
Ndio labda umjaribu kumwambia unataka kumwambia nini, kama ni kumwomba msamaha ama kumweleza tu hali yako.
Naam.
Tuone ni vipi, sawa?
Asante Gidi.
Haya. Haya, umesikia Calvo. Na hii ni shida ya wanaume wengi tunapitia, ukikosa michuzi waweza kosa pia bibi, sijui inakuwaje. Hello?
Hello.
Hey, Karo, habari asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje jamani?
Niko salama. Ni nani?
Kericho uko sawa?
Niko sawa.
Mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Ah.
Mshasikia Radio Jambo Karo?
Nasikiaga.
Unasikianga, unajua kitengo ya patanisho.
Najua.
Sasa mimi ndo nataka kupatanisha leo. Kuna huu bwana anaitwa Calvin, sijui kama unamfahamu, kutoka Kisumu.
Namfahamu.
Anasema amekosea sana na angetaka kuomba msamaha. Kwani nini ilifanyika Karo?
Calvin. Hakuna kitu ya maana sana ilifanyika, lakini mambo kidogo kidogo tu kwa nyumba.
Mambo kidogo kidogo kwa nyumba eh? Okay, yuko hapo bwana Calvin.
Naam.
Haya, mke wako yuko kwa line, zungumza naye.
Hello baby. Karo.
Niambie.
Mambo mama.
Poa.
Mimi nimeleta patanisho hapa kwa sababu naona ndoa yetu ikisambaratika kidogo kidogo.
Calvo, ongea kwa sauti tafadhali, nataka kukusikia.
Ni hali tu ya maisha.
Ndio naona inaweza fanya ndoa yetu isambaratike jamani. Enyewe najua uko jukumu yako na jukumu yangu itekeleze vile, unaona?
Hali gani hapo? Mm. Mm.
Lakini hali yangu ya kazi ni hali yangu ya kazi, na inanibidi
Sasa hali ya kazi jamani. Ah? Hali ya
nikuombe msamaha jamani,
kwani umenifanyia nini unaniomba msamaha?
kwa sababu
Mimi wacha nikwambie Calvin.
naam
Mimi nilikwambia tu ujukumike kama mwanaume. Imagine kuanzia Novemba. Eh?
naam naam
Kuanzia Novemba naishi ni kama niko na bwana, ni kama sina bwana, najitegemea na niko na watoto. Hiyo ni maisha gani? Mm.
naam
Ah, mimi niliona kama ni ngumu tu to part ways.
naam.
Mm.
Unajua Karo, sio vibaya unaongea, lakini ni hali nimekuambia,
Sasa bidi alafu hata watu wenye wanaishughulikia. Yaani mimi niko tu, mimi watu wetu na wanishughulikia na niko na watoto wako. Mm? Hiyo ni maisha gani kweli?
ndio maana nimekuambia hata wewe unajua hali yangu, unaona.
Mm.
Na endapo kwa ukweli nimekufanyia vibaya, nimekwepa jukumu langu, lakini nimeomba msamaha kwa mbele ya Wakenya wote. Haikuwa mwanzo, haikuwa mwanzo wala sio mwisho. Hali yangu ya kutafuta kazi bado inaendelea. Hata tuliongea juzi Saturday kwa dakika kidogo na kupigia jamani, haushiki simu yangu sana, nashindwa nini imetokea na wapi na kwa nini.
Mm.
Tumekuwa tukiongea jamani, na kutumia text na reply hata.
Kelvin, unajua acha nikwambie, hata kama acha nikwambie kitu moja eh?
Naam,
Hata kama kazi iliisha Novemba, si watu wanatafuta kazi, na kama hata kama kazi hakuna, si ujiajiri, si mtu anajiajiri.
naam,
Kwanza Novemba mimi nakula nini kweli? Naishi aje? Ha?
najua hali yako ya maisha, najua hali yangu ya maisha pia unajua. Na mara mingi nimekuambia, mara nikitoka nikiendea kazi.
Alafu unajua tu wewe ulijua niko karibu kujifungua.
Naam,
Wewe ulijua niko karibu kujifungua, alafu unanyamaza, unaenda unanyamaza kabisa juu unajua ni mzigo. Alafu nikishajifungua ndo unaanza kujileta tena.
naam.
Ha?
Sasa hapo awali hatukuwa tukiongea jamani.
Ulikaa one month bila kunipigia simu na ulijua hiyo mwezi ndo nafaa nijifungue.
Naam,
One month ambapo kuzaa ingekuja vibaya, wazazi wangu ndo wangegharamia. Alafu baadaye hata unipigie unijulie hata hali, hata kama nimezaa ama sijazaa.
naam.
Alafu mamako juu ulituma mamako ndo anakuja kuniuliza kama nimejifungua. Hiyo ni maisha hapo. Kuna maisha kweli Calvin? Ha? Hata kama nikuvumilia, unataka nivumilie jamani? Ha?
Nimesema
Mm.
kwa hayo yote sana sana, hayo hiyo mambo sana ndio imenifanya nilete patanisho kwa sababu
Au ukitaka kukuwa acha nikwambie, kwa ndoa ni kujukumika. Hata kama huna kazi unajukumika. Huwezi niacha tu hivi ati huna kazi.
naam,
Sasa kama huna kazi na mimi pia sina kazi, tufanye aje? Ujukumika kama mwanaume jamani. Wewe sasa hivi baba watoto wawili.
nimejaribu.
Sasa kama umekaa na
Karo, nimesikia hii kesi yenu. Calvin, sasa wewe ndugu yangu, mke wako umemwacha kama ni mjamzito.
Naam, naam, naam.
Umekaa one month ameenda kujifungua hujampigia. Ulikuwa una expect nini fanyike?
Jadi kuna wakati alikuwa anarudi hospitalini mara ya mwisho mimi.
Wewe Calvin, hebu niambie, huwezi pata kazi yoyote ya kufanya hata kuosha gari?
kuanzia Novemba hata kukaranga njugu.
Kuanzia Novemba, Disemba, January umekaa tu unangoja kazi aina gani?
Sijaionja pesa ya mzee wangu kuanzia Novemba. Ha?
Calvin, unangojea kazi gani hiyo?
Naam. Dadi nimezunguka nikitafuta
Umezunguka wapi? Kuosha gari si ni kazi?
Hata
sikuosha gari pia inatakikana
Umejaribu
karanga njugu.
niwe na mashini jamani.
Ndugu yangu, hata mjengo si ni kazi?
Inafaa niwe na mashini. Naam, ni kazi.
Sasa wewe unangoja kazi gani? Kwa sababu mke wako yuko ni mjamzito, kuna watoto, una expect waishi vipi? Wewe unasema tena, unapiga simu unamwambia hata bado unatafuta kazi.
Nilikuwa
Unatafuta kazi ya aina gani hiyo?
Mpaka lini na watoto wana.
Unataka kuandikwa kwa ofisi? Calvin,
shida. Naam, shida
shida ni nini?
ni kwamba Siishi Kisumu yenyewe, lakini nilitoka Kisumu wakati ambapo shida ilikuwa nini, maisha ilikuwa ngumu, nikatoka Kisumu nikakuja nyumbani, unaona.
Calvin, mwanaume ni kushughulika ndugu yangu, kwa sababu huwezi niambia kwamba wewe wala nini kwanza. Unakula vipi?
Yes, mamake anamsiagia anampelekea nyumbani. Ajua hata mimi nakula nini penye niko.
Calvin, mimi naona yani wewe sasa mke wako yuko ni mzuri, Karo amesema ni sawa, lakini sasa hata mkirudiana saizi mtakula nini?
Naam.
Unataka kulishwa na Karo?
Hii nakueleza Karo kwa sababu
Unataka akulishe?
no, sijawahi fanya hivyo.
Na sasa hivi mbona usifanye hivi ndugu yangu?
Naam.
Wajibika, utafute kazi. Mimi sioni kama Karo hata kona shida na wewe, lakini wewe unataka kungoja kazi itoke wapi kama wewe mwenyewe utafuti kazi?
Na ako na familia.
Mimi nakuambia mara moja, mara mingi, hata nampigia nikienda kutafuta kazi kila mara asijui, kila mara.
Hiyo mambo ya kumpigia simu, wacha nikwambie ndugu yangu Calvin, mwanamke ana hiyo time.
Naam.
Wewe shughulika, pata kazi, alafu ndio mtafute mke wako, because sasa hata mkiongea, ukirudi tayari ameshajifungua. Huyu mtoto ushamuona?
Jambo ndio nilikuwa nataka nimuone hii Wednesday.
Hata ajua anavaa nini.
Na huyu mtoto unajua anakula nini?
Bado.
Calvin, unajua mambo mengine ni wewe mwenyewe kuchukua jukumu.
Naam.
Ungekuwa unapiga simu sasa hivi useme nishapata kazi na nataka nilete zawadi, ama umetuma M-Pesa, hiyo sasa kuna nafasi. Lakini saa hizi mumeongea tena, atakula nini? Familia yako itakula nini saa hii leo? Juu ndio Karo anakubali bado ni mke wako, lakini watakula nini?
Bwana Gidi, nimeshughulika kwanza kabisa, nimetafuta alafu nikafaulu kidogo. Nilimwambia Saturday nitaenda hii Wednesday, alafu akaniambia nilipata kidogo kidogo, nikasanya kidogo, nilikuwa nataka niende nimuone mtoto bila kitu hivi, nikaenda bila kitu.
Ulifaulu lini? Si ungetuma M-Pesa sasa hii ungekuwa ushaongea ukasema nishatuma M-Pesa kitu fulani alafu ndakuja.
Unaona? Nilimtumia, hebu muulize hapo kama sikumtumia pesa jana.
Karo ali
Unajua Gidi, Kelvin alikuja last month kwangu eh. Alikuja tu hivyo na akakaa 5 days. Kama mimi mwenyewe ndo nashughulika kama mwanamke.
5 days akakuja, hakuleta chochote.
Amekaa, Mungu shahidi, hata ukimuuliza.
Hakukuja hata na chochote na kifurushi.
Na mimi bure, na mimi niko na mimba miezi 9, siku 5. Aya, juzi akaniambia anarudi, ndo nikamwambia mimi asirudi kwangu juu sasa nimekaa chini, niko na mtoto, hakuna penye nitatafuta. Juzi, wakati ule at least nilikuwa bado naenda kazi, sasa hii niko chini na akikuja sijui atamaliza siku ngapi. Ndio nikamwambia asikuje kwanza, mimi niko chini. Juu kama mara ya kwanza alikuja bure, hii ya pili ndo atakuja na kitu.
Calvin.
Bwana Ghost vile aliniambia hivyo, nikasema kama ni mbaya,
Calvin, sina time ndugu yangu. Calvin, tufanye hivi.
Naam,
Hakuna mambo mengi tunaongea. Wewe uko na marafiki, una wazazi, enda utafute kazi, tafuta pesa, uende kuona mke wako kama uko na pesa ama umtumie pesa. Uanze kuwajibika. Huwezi kutegemea mwanamke atumeenda ukakaa kwake siku 5, hujakuja hata na shopping, umekuja tu hivyo unazungumza maneno. Maneno matupu ya rambu ndugu yangu. Ni sawa bwana Calvin?
Na kunitumia tumia message.
nakuelewa, lakini nasema ukweli.
Mimi nilimwambia mimi silipi nyumba na message, sikuli message, acha kunitumia messages.
Calvin, sasa mimi ndakwambia tu wajibika, tafuta kazi, nenda hata kama ni kazi ya mjengo, just do something. Huwezi niambia ati umekaa tu hivi unataka mke wako na ufanyi chochote, umeenda kumtembelea, hujampelekea chochote.
Aya, hakuna mwanaume.
Hapana, lazima uwajibike kama mwanaume. Umesikia Calvin?
Nimekubali Bwana Ghost,
Na mke wako ndio huyo anakusubiri, hana shida, lakini provide for her na familia yako. Sawa ndugu yangu?
nimekupata.
Karo, pole sana kwa hiyo masaibu, lakini Mungu atamsaidia na hata mimi namuombea aweze kupata kazi, aweze kuwajibika.
Na yeye pia ajisaidie kuanzia Novemba jamani. Anakaa anangojea nani amwajiri.
Imagine. Ni sawa basi, amesikia nafikiri Calvin.
Naam,
Saa hii enda ushughulike huko maeneo ya wapi?
niko na maeneo ya Mamboleo.
Mambo leo sasa, si uende pale uambie mtu nataka kuoshewa gari. Kuna vitu vingi sana unaweza fanya. Unaweza kuwa dereva wa matatu. Ni nini ndugu yangu? Unangojea kazi ya tai?
Sio hivyo dadi, hata hapo awali sikuwa nafanya kazi ya tai.
Anyway, asante sana na Na kuomba jamaa ushughulike, sawa? Karo, asante sana kwa kuongea kwa Radio Jambo, lakini pia na kuombea, sawa?
Nimeshukuru.
Haya.